I sell soap, I have betting company, I have radio station, I have TV station, recording label, real estate.
I know. And what drives you to do these things outside of music?
I don't trust music business because if you depend just on music, if a day you won't drop a hit, my friend, should be done.
Okay.
So it's better to me, as I said, music to me is like a platform or it's like a capital starting point. So I'm using it positively so that I can have a better future, me, my family, and even the people that I don't know to help them later.
Kwa sasa hivi ukimzungumzia DiamondPlatnumz ni moja kati ya wasanii ambao bana wameweza kufika mbali zaidi. And I think umeweza kuisikia vizuri kabisa hiyo interview ambayo nimekwisha kukuwekea hapo nyuma, na umemsikia yeye kabisa anasema kwamba muziki sio kitu chake cha kwanza ambacho amekiweka kuwa ni priority kwa sasa hivi kwa kuweza kumuingizia pesa. Ingawa sio kwamba amekataa kwamba muziki haumpi nini, lakini yeye amesema kwamba muziki imekuwa ni kitu ambacho kimeweza kumsaidia kuwa maarufu, lakini pia umaarufu huo huo ameweza kuutumia katika kuanzisha biashara zake nyingine tofauti tofauti. Amekiri kabisa hapo ana Wasafi TV, lakini pia ana Wasafi FM, bila kusahau ana Wasafi Soap, amezungumzia pia ana label, lakini pia ana Wasafi Bet. Yani engagement zimekuwa ni nyingi sana. Kama hapo nimeshakutajia ziko tano tu, lakini pia na kuna zingine ambazo zipo. Alionyesha kabisa kama kuna namna, kuna nyingine kama alikuwa anataka kuweza kuisahau hivi, lakini ni vitu vingi sana ambavyo pia amekuwa akivifanya. So na yeye mwenyewe ameweza kufunguka rasmi kabisa kwamba muziki sio kitu ambacho pia kinaweza kumuingizia pesa kwa mara moja, lakini pia sio kitu ambacho kinaweza ukajisifia. Muziki unaweza tu ukakaa pale ukaimba ukaimba ngoma ikatoka, then ngoma itoke, then isije ikahiti, au si? Ngoma haihiti, watu hawaisikilizi ngoma yako, tayari hapo muziki unakuwa umeshakuharibia. Lakini kwenye upande wa biashara kila kitu kinaweza kuwa sawa. Biashara inaweza ikawa mbaya, lakini kuna time biashara pia inaweza ikawa nzuri tena kwa upande wako. So ameweza kutoa somo kubwa sana kwa baadhi ya wasanii. Wasanii, labda nikwambie kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya wasanii pia wengine wamekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini wamekuwa wakishindwa kuweza kuwatumikia mafanikio yao vizuri. Tunaona kwa Platnumz pia ameweza kufungua miradi tofauti tofauti, Wasafi Bet, Wasafi TV, Wasafi FM, Wasafi Soap, WCB yenyewe pia ni moja kati ya brand zake kubwa kabisa ambazo ameendelea kuongezea pesa, lakini pia na muziki yenyewe ambao amekuwa akiufanya, lakini sio kitu ambacho amekuwa akikitegemea. So hata kwa msanii ambaye pia umekwisha kujipata, mfano hapa na kina kama kina Marioo, kina Harmonize, kina wasanii wengine kibao ambao pia wana uwezo kabisa wa kuweza kufanya hivi vitu, kwa sababu wasanii wanaingiza pesa nyingi. Tunajua kabisa kwenye muziki kuna pesa na wamekuwa wakiingiza pesa nyingi, so wakitumia njia hiyo kuweza kutumia umaarufu wao kuweza kuanzisha brands nyingine itaweza kuwasaidia. Sasa yapi maoni yako, hata wewe pia ambaye umekuwa ukiangalia Sawasawa Digital kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Platnumz, kwa kile kitu ambacho ameweza kukiongea kwa upande wake? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comments. Na watu wengi wamekuwa waki doubt doubt kidogo pale mara baada ya kuweza kusema kufanyiwa interview na moja kati ya redio kubwa kabisa kutokea kule nchini Marekani, ambayo sasa inasemekana redio hiyo kipindi hicho ilikuwa inamilikiwa na P Diddy Puff Daddy, moja kati ya watu ambao pia kwa sasa hivi wako gerezani wakiweza kushtakiwa kwa kesi bana ya utumikishwaji wa kingono kwa baadhi ya watu, lakini pia akiweza kuuza wanawake kwa kutumia pesa, lakini pia kuweza kuwauza ili waweze kutumika kingono zaidi. P Diddy Puff Daddy kuna kipindi pia stori zake zilikuwa zimevuma kinoma noma mara baada ya yeye mwenyewe Platnumz pamoja na timu yake kipindi kile kina Lukamba kina Lukawise pia walikuwa huko, pia walienda kwa Diddy, stories zikawa ni nyingi kwamba naye Diamond naye aliweza kuwa na moja kati ya watu wale ambao pia vitu fulani viliweza kutokea lakini haikuweza kuthibitishwa. So watu wengi pia wakaenda kujiuliza kwamba oh, no sana kwamba Platnumz mpaka sasa hivi pia ameweza kwenda kufanya interview kwenye redio kubwa kama hiyo. Drop comment yako hapo kwenye maoni yako, lakini hivyo vitu vilikuwa vyote vilikuwa ni kama stories tu na vitu vingine kibao. Utakometisha kinoma namna hii. Ni Sawa Sawa Digital.
Yeah, I sell soap, I have betting company, I have radio station, I have TV station, recording label, real estate.
I know. And what drives you to do these things outside of music?
I don't trust music business because if you depend just on music, if a day you won't drop a hit, my friend, should be done.
Okay.
So it's better to me, as I said, music to me is like a platform or it's like a capital starting point. So I'm using it positively so that I can have a better future, me, my family, and even the people that I don't know to help them later.